Yo e bwana, bondia huyu anayejulikana kama vile gwiji sana ukifika ni upande wa bondi wa boxing ama upande wa mchezo wa ngumi, mchezo wa ndondi, huyu jamaa mwenyewe anajulikana kama vile Mwakinyo bwana. Mwakinyo kuna alafu jina lake linachekesha huyu jamaa, lakini bwana ndo hivyo majina mengine. Mwakinyo bana, hapo nyuma kidogo kuna tetesi zilienea kwamba ameweza kumshambulia kijana wa watu kwa sababu alikuwa ameokota nazi zake. Sasa akaweza kumshambulia kwa visu na pia akampiga na pia akamwitia umbwa, wakamrarua hadi kijana yule akaweza kulazwa hospitalini. Na ni tetesi ambazo zilienea kwa kasi mno, lakini kwa sasa nimepata nafasi ya kumhoji bondia huyu na akasema ukweli wake wote, lakini sijui kama alichokizungumza kinahusiana na ukweli ama ni cha uongo. Sasa bwana, utakwenda kusikiza alafu utaniambia bwana kama Mwakinyo hapa ni ukweli alichoongea ama Mwakinyo amezengua. Lakini kabla sijakuelezea, kama kawaida mtazamaji, inaweza kuwa unaangalia pale lakini huja subscribe. Unaniangusha bwana, unabidi subscribe pale alafu una like, una share, tunazidi kusonga pamoja. Unagonga comment pia, una comment pale, tunazidi kusonga pamoja. Sasa twende kwenye hoja yenyewe mtazamaji. Mwakinyo baada ya kumhoji akasema kwamba yeye hajawahi kumpiga, hakuhusika kumpiga yule jamaa. Anamuelewa yule jamaa ni jirani yake, lakini hakumpiga. Pengine ilinukuliwa vibaya tu, anaweza kuwa kuna watu wengine ndo walimpiga, lakini sio yeye. Sababu yule kijana alichokizungumza alisema kuwa Mwakinyo na kijana wake wa mfanyikazi wake wa kiume ambao ndo shamba boy waliweza kumpiga huyu kijana kwa kumshambulia na kisu, ngumi na hata pia kumwitia mbwa, wakaweza kumjeruhi vibaya mno. Hivyo ndo kijana aliweza kuelezea, lakini Mwakinyo anakataa mashtaka ya huyu jamaa kwa kusema kuwa yeye alimpiga, bali Mwakinyo anasema kwamba hakuhusika katika kumpiga huyu jamaa na hakumpiga, kama hakuna mikono yake ambayo ilihusika kumpiga huyu jamaa, labda kuna watu wengine ndio ambao walimpiga. Na kuhusu nazi, Mwakinyo anasema yeye ana minazi karibia 10 pale na huwa inaangusha nazi kweli kweli. Na nazi hazitumii sana sana, sababu ukiangalia Mwakinyo mwenyewe anasema hapendi sana sana vyakula vya nazi, anatumia sana mafuta na mara zingine anachoma choma nyama ama samaki, lakini mambo ya nazi sio sana, anakula lakini sio sana vile. Sasa kwake pale huwa kuna minazi 10 na ile minazi huwa inaangusha nazi nyingi sana. Kuna muda nazi zinaweza zikawa nyingi, zikawa kama nazi 70, akazitia kwenye gunia pale na hazitumii na wala haziuzi. Sasa zinakuwa pale mpaka kuna muda washikaji zake wengine wanakuja na mihogo wanatafuna na nazi pale, na washikaji wanachukua nazi pia wanaondoka nazo. Kuna muda Mwakinyo anasema kuna Asha Buheti huyu anayefanya biashara ya kupika pika kama vile Shishi Food. Anasema Asha Buheti ni rafiki yake na kuna muda anakuja kumtembelea. Baada ya kumtembelea wanaongea ongea story, lakini kuna muda anachukua zile nazi zote ambazo zitakuwa zipo karibia kwenye gunia, zinakuwa ni nazi kama 60 ama 70. Alafu anampatia zote Asha Buheti. Sasa Mwakinyo anasema kuwa yeye si shabiki wa nazi sana hivyo, yani alikuwa anajitetea, yani anaeka wazi pale ambapo dogo alisema kwamba aliweza kumpiga sababu ya kuokota nazi. Sasa Mwakinyo leo anasema kwamba hakuweza kumpiga huyo dogo, hawezi mpiga huyo dogo sababu ya nazi, sababu nazi zenyewe hata yeye mwenyewe hazitumii. Sasa angempiga sababu gani? Huyo Mwakinyo huyo haeleweki yupo wapi, sababu kuna muda nilimhoji hapo nyuma akasema kwamba yeye amewahi kuongea na mzee mtaa, mzee wa nyumba kumi, mzee wa kijiji, wakasema, akamwambia bwana, mimi nazi zangu huwa zinaibiwa sana sana na pia vitu vyangu huwa vinaibiwa sana sana hapa. Lakini mzee wa nyumba kumi akamwambia basi usijali, ipo siku tutamkamata mwizi. Sasa alipomshtukizia huyu dogo, wakampatia kichapo, huku akisema kwamba huyu dogo ndio anahusika katika kuiba vitu vingine, sio nazi tu. Sasa hii ni interview ya nyuma hapo ambapo niliweza kumhoji huyu Mwakinyo, lakini kwa sasa hivi hii ya sasa anasema kwamba hakuhusika kabisa kumpiga huyu Mwakinyo. Sasa hapa kidogo Mwakinyo anatuzingua hapa, ni kama anatuzingua, hatuelezi ukweli ni upi, sababu mara ya kwanza alituambia vingine na sasa hivi mara ya pili anatuambia kitu chengine. Sasa Mwakinyo ni kama hana msimamo, lakini dogo mwenyewe anasema kabisa ni kweli Mwakinyo aliweza kumpepeta. Sio kumpepeta kama mchele vile, yani kumpiga, hiyo ni lugha ya kitatu. Anamaanisha Mwakinyo aliweza kumpiga vibaya mno na hadi pia kumjeruhi kwa sababu alikuwa amechukua nazi zake. Sasa hivi mambo ni mengi bwana, wengi wanazidi kucomment pale, wanasema kwamba sasa hivi nazi, ukiona nazi alafu uziokote, ole wako ziwe ni nazi za Mwakinyo. Hadi juzi kuna muda fulani Mwakinyo kupitia ukurasa wake Instagram ameposti akiwa anakula kamba kamba wale kambale, akuwa anakula na wali alafu na marage pembeni na chai. Jamaa wakaenda kucomment wakasema, huo wali na ujua ni wanazi, ole wako uguse. Bwana, yani watu wanapenda kupita na upepo kumtania tania bondia huyu Mwakinyo. Japo kuna watu wanasema kwamba ikiwa alimpiga basi itakuwa Mwakinyo hajafanya vizuri sana, yani atakuwa anatumia nguvu zake nyingi mahali pasipo stahili. Bwana, kama unakubaliana na kauli ya kwamba Mwakinyo hakuhusika kumpiga huyu jamaa, basi dondoshe comment yako pale, ila kama unasema kwamba Mwakinyo aliweza kumpiga huyu jamaa ni itakuwa natuficha tu, basi pia niwekee comment yako nijue unasimama upande upi.